We mbwa, nakuuliza hapa ni wapi? Umekosa wa kuwajaribu mpaka uanze kunijaribu mimi? Unataka kuniwangia, si ndio? Unataka kuupima uwezo wangu? Nimeshakwambia kaa mbali na maisha yangu, nitakuja kukufanya kitu kibaya. Mjalana wewe.
Aha zom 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 zom. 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 Aha zom zom.
Mwasi.
Nilijua tu lazima utakuja, lakini nasikitika kuwa utakuwa umekuja kwenye kifo chako. Mzidole, sitakuacha utoke hai hapa.
Sawa, acha tuone kama uwezo uliokuwa nao unaweza kunizuru kirahisi hivyo. Ila kabla ya kifo chako, kwanza ningependa kukupa sharti dogo ambalo litakufanya wewe uendelee kuishi. Nahitaji ukiri kabisa kuachana na uchawi. Yaani kuanzia leo hautokaa ushike tena tunguli mpaka unakufa. Na hiyo ndio itakuwa salama yako siku ya leo. La sivyo sintokuacha salama.
Sijawahi kumhofia mtu yoyote katika maisha yangu, na uchawi mimi ni asili yangu, na katu hiyo haiwezi kunibadilisha kihivyo. Na usinitishe kabisa kuhusu kifo, kwani kifo ndiyo ushujaa wa mwisho katika utawala wetu.
Basi vizuri, majibu yako yanajitosheleza vyema sana, wala hayahitaji maelezo ya mkalimani.
Nimesubiri kwa muda mrefu sana, mpaka sasa sijapata mafanikio aina yoyote yale. Sasa basi, nahitaji hiyo hazina.
ili niende nikafanye mwenyewe, na sihitaji tena msaada wa mtu.
Sawa, lakini kila sehemu kuna sheria zake. Sio rahisi kama unavyofikiria Kizigo, na ndio maana hili swala limekuwa gumu kulikamilisha,
Lakini inakuwaje iwe vigumu hali ya kuwa hili ni jukumu lako? Wakati wote umekuwa ukiwafanyia watu wengine. Sasa kwa nini kwangu mimi ndio iwe vigumu?
kwa sababu kwenye ukoo wenu kuna mtu alitakiwa awe kiongozi, na endapo ikipatikana hiyo hazina ndio tunaweza kulikamilisha hili.
Ni nani huyo? Hebu niambie kwa haraka. Nahitaji kumpata. Nahitaji kuchukua hazina yake mara moja. Vipi? Mbona kama upo sawa? Kuna tatizo gani?
Kuna taarifa mbaya. Mzidole amemuua Lama na amechukua hazina yake, lakini pia amemshambulia sana malkia wetu wakati akiwa anatoa mfupa kwa Mwasi.
Hii hali imekuwa mbaya sana kiukweli, na sidhani kama Mzidole atatuacha salama. Moyo wangu umejaa na hofu, malkia wangu.
Huu sio wakati wa kucheza cheza Shahzadi. Mpaka anaamua kuniulia mfanyakazi wangu ambaye namuamini. Mzee yule sasa ananizoea vibaya. Sitoacha damu yake ipoe mpaka nihakikishe nimemuua.
Ni kweli, lakini anavyoonekana uwezo wake ni mkubwa kuliko tulivyotarajia. Hivyo umakini unahitajika sana, malkia.
Haijalishi uwezo wake uwe mkubwa au mdogo kwangu, nitahakikisha namuua kifo kibaya sana. Nitamuua kifo ambacho mpaka malaika watamsahau. Nahitaji nikuagize mahali. Nenda kanitafutie majani ya mbugila. Hayo yatakuwa na kazi maalum kwake.
Sawa, lakini kwa nini simsubiri Dula akirudi tuongozane? Maana huu mziki peke yangu sitoboi, hasa nikikutana na yule mshenzi.
Sawa, hilo sio wazo baya pia. Pindi Dula atakapofika, hakikisheni mnayapata kwa wakati, maana hatuna muda wa kusubiri. Na mimi pia naenda kuonana na Shahidi kwa sababu alihitaji kuonana na mimi.
Sawa malkia, lakini uwe makini sana, maana wewe ndio tegemezi pekee ambayo tumebakiza.
Kwa kuwa umeamua kutangaza vita na ukoo wetu, basi amini ninachokinena. Hii vita haitokuwa na muda wa kupumzika. Mzidole, na kuahidi popote ulipo nami nitakuwepo. Sintokuacha mpaka nione ukipiga goti mbele ya macho yangu na kuomba msamaha. Ila nayo sintokuacha, lazima nikuue. Haiwezekani kuchukua nafsi ya ndugu yangu kirahisi hivyo.
Nisha, oni.
Lucy, vipi tena? Mbona mbio mbio namna hiyo? Nginja nginja mlango wangu mpaka wataka kuvunja nifukuze mwenzio nipe notice au? Kuna kitu gani? Mpaka unanishtua namna hiyo mwenzio anataka kunitoa tumbo la uzazi. Sina mtoto hata mmoja. Kulikoni? Kuna jipya gani? Maana wewe ukija kila siku mapya yanazalika. Haya, kuna nini?
Ndugu yangu. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Kiukweli leo nimejionea maajabu saba ya dunia.
Haya, ajabu gani hilo uliona wewe? Na hilo ajabu la namba ngapi? Maana sio kwa kuja lelelele namna hiyo. Kama nimekuibia bwana wako au umekuja kunifumania hapa. Ajabu gani? Umemwona mtoto kaongea, milima imekutana, Yesu au ndo kasharudi tayari. Hebu niambie ajabu wewe uliona wewe, ajabu gani?
Bora hata hiyo milima ingekutana ingekuwa afadhali kuliko maajabu niliyojionea leo ndugu yangu. Unamkumbuka yule kaka tuliokutana naye kipindi kile chizi chizi mpaka ukaniambia kwamba babake na ndugu zake wamemtenga?
Ndiyo namkumbuka. Amefanya nini? Kashampiga mtu ngumi huko. Ehe.
Ndugu yangu, yule kaka nimekutana naye mzima. Uchizi sijui umepona lini, kavaa mwenyewe kapendeza, na kuna mara anaelekea. Yaani kapendeza kabisa.
We Lucy wewe. Lucy wewe. Hebu kuwa mkweli ndugu wangu. Yule mkaka kwa uchizi aliokuwa anaugua miaka yote au siku zote hizo, leo je kuniambia amepona pona kirahisi rahisi tu? Hiyo inaingia akilini. Haya, ametumia dawa gani mpaka amepona? Au na wewe ndio ushaanza kudata unatoka kuungane naye pale? Na kama umeshaanza kumpenda Lucy, bora uniambie, mimi udugu wako. Mimi ndio shoga yako, shogile. Sinaga baya. Ukisema uniambie Nisha, mimi yule kijana nimempenda kama kawaida yangu. Ndanda swaga mbwa anakukubali wewe. Kuliko kumsingizia mkaka wetu eti amepona. Hiyo mimi hainiingia akilini.
Hapana Nisha, kweli tena ninavyokuambia. Tatizo lako wewe upendi kuniamini mimi, sijui ni kwa sababu gani.
Lucy, shida sio kukuamini. Shida hali tulomkuta nayo yule mkaka. Leo kirahisi rahisi ndio kuniambia amepona na ndugu wana. Hiyo mistari.
Vipi, umefanikiwa kumkuta?
Ndiyo, nilimpa taarifa kuhusu ndugu yake na tayari ameshawasili. Kwa hiyo ni wakati wa Mzidole kuonja kifo chake.
Umefanya vyema sana Dula, ila kuna jambo Zita ameniagiza, natakiwa tulikamilishe.
Jukumu gani hilo?
Zita amehitaji tuyatafute majani ya mbugila kisha tumpelekee. Kuna jambo maalum ambayo ameliandaa dhidi ya Mzidole.
Sawa, lakini hii haiwezi kuhatarisha maisha yetu, maana kumbuka, Mzidole yupo mawindoni kufuatilia kila hatua tunaoipiga.
Hapana, ndio maana umeagizwa kwa Mzee Kizigo ili ajue namna gani ya kumshughulikia Mzidole wakati sisi huku tunalikamilisha hili.
Sawa, hilo halina shida, maana nadhani wewe ndio unayejua njia na mahali palipo hayo majani.
Basi nifuate.
Bado hujanikimbia Mwasi. Deni lako liko pale pale. Sitokuacha mpaka pale nitakapopata ninachokihitaji kutoka kwako Mwasi.
Oh. Kwa hiyo umeamua kunifuata mpaka hapa nyumbani kwangu, si ndio? Zita, ngoma ya watoto huwa haikeshi, na ikikesha ujue basi kuna vijeba. Na kama unajivunia huo uchawi uliokuwa nao, hapa ndipo kilingeni kwake, ndipo unapopikwa uchawi. Sikuogopi na nipo tayari kwa lolote.
Mbona hata mimi sikuja hapa kukutisha Mwasi. Nimekuja kuliangalia shamba langu ili nijue ni jinsi gani naweza kulivuna. Mbona mimi sina haraka na wewe Mwasi?
Oh, basi vizuri. Inakupasa uwe makini sana. Shamba unalotaka kulivuna kuna miche ya pilipili ndani yake, hivyo jiandae kutoa machozi muda wowote, na inakupasa uwe mvumilivu muda wa kulivuna, la si hivyo litakushinda. Naitwa Mwasi, sura ya kazi, mwili wa mapenzi. Ukipenda niite bad girl. Nipo tayari kwa hii vita na sikuogopi kwa lolote.
Napenda unavyojiamini. Sawa basi. Acha tuone kama kweli shamba langu nitashindwa kulivuna. Ila mimi ni mkulima, kwa hiyo najua mbinu nyingi sana za kuvuna kila aina ya mazao. Na sio pilipili tu, mpaka upupu naweza kuvuna. Nakutakia siku njema Mwasi.
Malkia wangu, mimi nadhani muda wangu tayari umekwisha, hivyo natakiwa kuondoka, natakiwa kurudi kwenye mapango ya Ngudubi. Lakini usiwe na mashaka, kwa sababu majukumu yangu yote yote kuna kijana nimemwachia, hivyo yeye ndiyo atakayeyasimamia na kuyatekeleza mpaka pale nitakaporudi.
Sawa, hilo halina shida kwangu, maana nilishajiandaa vyema kukabiliana nalo. Haya sasa niambie, yuko wapi kwa sasa huyo kijana ambaye natakiwa kuambatana naye?
Oga, huyo kijana kuna mahali nimemtuma akaongeze uwezo wake, hivyo pindi atakaporudi tu, Malkia, hutaambatana naye muda wote.
Ni kweli, lakini kila mchawi ana alama na kila tabaka lina alama yake. Kila ukoo pia una alama. Nitaweza vipi kumtambua kama yeye ndiye? Lakini pia usisahau kuwa na maadui wengi sana Shahidi. Naweza vipi kumwamini mtu kirahisi hivi?
Ni kweli Malkia, lakini inatakiwa utambue kwamba uwezo wako ni mkubwa kuliko mchawi yoyote yule. Hivyo basi, kiumbe chochote chenye asili ya uchawi pindi kitakapokatisha karibu yako, ni lazima kikutii, lazima kijishushe na kukunyenyekea kwa sababu ya nguvu kubwa iliyoko ndani yako. Oga.
Kijana anaitwa nani? Na anatokea kwenye tabaka gani?
Anaitwa Modred. Ametokea katika ukoo wa Shonara. Ni mtoto pekee aliyebaki katika ukoo huo.
Shonara? Lakini hao ni maadui zetu. Naweza vipi kuambatana nao?
Oga. Ni kweli unachokisema Malkia, lakini kwa sasa wao wanahitaji sana msaada wetu, na hii ni kwa sababu hata wao kuna kipindi waliwahi kutusaidia. Oga. Lakini mbona unajisahau Malkia? Wewe ndiye mtawala katika himaya zote hizi. Hivyo basi kuweka kisasi kwa watu wanaokutumikia ni sawa sawa na kuikataa asili yako. Hawa.
Shahidi, mbona sura yako inaonekana kama mtu ambaye amejiandaa kwa safari? Unaelekea wapi?
Ni kweli unachokiwaza, na safari hii sijui kama nitawahi kurejea. Itanichukua muda kidogo, na hii ni kwa sababu nakwenda kwa mpango mkakati wa muda mrefu. Hivyo basi nimekuja hapa kukuachia majukumu, lakini pia kukuaga.
Sawa, lakini kumbuka una majukumu makubwa mbele yako. Umemwachia nani haya majukumu?
Natambua hilo, lakini tayari nimeshamwacha mrisi ambaye atasimamia kiti changu kwa muda wote ambao nitakuwa sipo, mpaka pale nitakaporudi kutoka Ngudubi.
Sawa. Ni nani huyo?
Oga. Anaitwa Modred. Ni kijana ambaye nilikuwa nikimfundisha kwa muda mrefu sana. Hivyo basi yeye ndiye atakayekuwa akimuonesha Zita njia za kupita, ili mradi tuweze kukamilisha kusudi letu.
Sawa. Lakini una uhakika kwamba Modred anaweza akatimiza hilo jukumu?
Na ndiyo maana nikaja kwako, ili mradi pindi atakapokosa la kufanya, wewe uwe msaada kwake. Hivyo basi usisite kumsaidia.